Matukio Live TV habari.
Tunafahamu serikali yetu haiwezi kwenda kuzuia vita ya Ukraine, tunajua. Tunafahamu serikali yetu haiwezi kwenda kuzuia kupanda kwa bei ya mafuta kwa sababu sisi hatuna mafuta, tunajua. Lakini tunajua serikali yoyote makini ina uwezo wa kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwa ajili ya wananchi wake. Hatuagizi mahindi kutoka Ukraine. Hatuagizi maharage kutoka Ukraine. Hatuagizi mchele kutoka Russia. Haya ni mambo ambayo yanaweza kufanywa ndani na tukaweza kuhakikisha raia wetu wanapata gharama nafuu za maisha. Nilikuwa naangalia takwimu za Benki Kuu zinaonyesha ya kwamba takribani bei ya kila zao imeongezeka ama mara mbili au mara tatu. Na nilikwenda kutembelea masoko, nilikuja mpaka hapa Mbagala, watu wa sokoni Mbagala wanafahamu. Hata wafanyabiashara wanalalamika, wao ndio wangefurahia kwa sababu bei ni kubwa, lakini wanasema mheshimiwa, hata watu wa kununua hawapo tena kwa sababu gharama ni kubwa sana. Tunataka serikali ichukue hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kupunguza gharama za maisha kwa wananchi wetu. Hata tuangaike na mikutano, hata tuangaike na masuala ya haki mbalimbali, kama tumboni hakuna kitu, hakuna mwananchi atakayeweza kuelewa, si ndio? Utaweza kufanya shughuli za maendeleo kama tumboni hamna kitu? Siasa zote zinaishia kwenye tumbo, si ndio? Ni lazima ule, uwe na shibe, uwe na siha ili uweze kwenda kufanya shughuli za maendeleo, si ndio? Tunaona gharama za maisha zikizidi kuongezeka. Sisi kama nchi tuna kitu kinaitwa NFRA, National Food Reserve Agency, wakala wa chakula wa taifa au tunaita ghala la taifa.
Hapana, sinzie na rekodi, ndio maana nimetulia. Naanzaje kusinzia jamani?
Wajibu wa NFRA ni kununua chakula wakati wa mavuno,
Acha utani wewe.
ili wakati bei zinaongezeka kwa sababu chakula ni kichache, NFRA wanatoa chakula ili kupunguza bei.
Naiona eh.
Uwezo wetu kama nchi tangu tupate uhuru ni kuhifadhi tani 400,000 tu za mahindi. Hatuhifadhi maharage, hatuhifadhi mchele, hatuhifadhi mbaazi, hatuhifadhi mtama wala uwele. Tunahifadhi, uwezo wetu ni kuhifadhi tani 400,000 tu, lakini matumizi yetu kama nchi wa Tanzania wote kwa mwezi mmoja tunatumia tani 500,000 za mahindi, tunatumia tani 90,000 za mchele, tunatumia tani 42,000 za maharage kila mwezi. Lakini uwezo wetu kama taifa ni kutunza tani 400,000 tu, ni siku 12 tu. Haya ndiyo mambo ambayo CCM wameifikisha nchi yetu. Ndiyo maana sisi kama chama tunakuja kuwaambia Watanzania, mfunguke, angalieni upande wa pili, angalieni vyama vingine, angalieni ACT Wazalendo.
Ili tuweze kutoa majawabu ya mambo haya, kwa sababu majawabu yapo. Na sasa hivi moja ya jawabu tunaitaka serikali, chakula chote ambacho kipo kwenye ghala la taifa kiingizwe kwenye masoko, Watanzania wapate nafuu ya bei za vyakula.
Matukio Live TV, habari.